Tukielekea mkoani Dodoma, tunaelezwa kuwa jeshi la magereza nchini linatafuta kiasi cha shilingi bilioni 2.8 ili iweze kuendesha mradi wa kokoto kibiashara na hivyo kujitegemea kimapato. Tujiunge na mwandishi wetu Korenge Monge kutoka huko mkoani Dodoma.
Hatua hiyo ya magereza kujiendesha kibiashara na kujitegemea imewekwa bayana na naibu waziri wa mambo ya ndani Bwana Hamadi Yusuf Masauni wakati alipotembelea gereza la Msalato mjini Dodoma na kujionea mradi mkubwa wa kokoto ambao umesimama kwa kukosa vitendea kazi.
Kwa hiyo jambo ambalo tulitaka tufanye, kwa hiyo tusimamie miradi sasa, sio kwenye maandishi sasa. Tunataka miradi hii ianze kufanya kazi yake. Kwa hiyo kuna option nyingi. Kuna option kwamba tunaweza tukajaribu kuomba fedha kutoka serikalini, lakini tunaweza kujaribu pia kuangalia utaratibu wa kutafuta wawekezaji ili waweze kushirikiana na jeshi la magereza kuendeleza miradi. Lakini option nyingine ya tatu ambayo tulikuwa tunajaribu kufikiria, kutumia hii shirika la magereza kwa ajili ya kutafuta mikopo ili waweze kuendesha.
Mbali ya mradi huo, amesema jeshi hilo la magereza linao mradi mwingine mingi tu ambayo ingewezesha kujitegemea, na akatoa masikitiko yake kuhusiana na mradi wa viatu.
Mradi kwa mfano viatu ni mradi mzuri sana tu ambao sasa hivi ni jambo la kusikitisha kuona kwamba majeshi yetu yote yananunua viatu kutoka kuagiza kutoka nje kupitia kwa zabuni, wakati tuna uwezo mzuri wa jeshi la magereza kuweza kuzalisha viatu ambavyo vinaweza vikakidhi soko la ndani, lakini pia soko la nje.
Wa kokoto hapa Msalato utaendeshwa na shirika la magereza ambalo linajiendesha kibiashara. Mategemeo yetu ni kwamba kama tukipata funds ambazo tumeziomba kwenye 2.8 bilioni kila mwaka tunaweza kupata faida bilioni 6. Kwa hiyo tukaona ni mradi mzuri. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kutupatia fedha hizo tuweze kuanza.
Kwa kwamba yenyewe ilikuwa na uwezo wa kuzalisha tani 20 kwa siku. Sasa kasha hiyo kwa sasa hivi haifanyi kazi kwa sababu haijafanyiwa service, ambapo yale meno yale ya kucrash mawe yamekwisha. Kwa hiyo hatujaweza kupata fedha za kuinstall yale meno.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.